Tumeitwa shambani mwa Bwana wetu kutumika, mavuno yako tayari. Twendeni sote tukatumike. Amka ndugu, muda ni sasa.
Wewe mwinjilisti wa vitabu, umekuwa mwinjilisti kwa sababu Mungu alikuona, ndio kabla hujatungwa kwa mimba, Mungu alianza mipango ya kwamba wewe kuna siku utakuwa mwinjilisti, tena mwinjilisti wa vitabu.
Wana vitabu vingi sana ambavyo hata kama sio Mwadventista Msabato unaweza ukavisoma na vikakusaidia katika maisha yako.
Peleka vitabu nyumba hadi nyumba, habari njema kwa watu wote. NGBF tuiangaze nuru, NGBF usiweke silaha chini, NGBF pamoja na Mungu hakuna kizuizi.
Wewe ndiye Mungu amekuchagua uwe mwinjilisti wa vitabu, usiwe mwinjilisti wa vitabu. Mungu ambaye hakosei, Mungu ambaye huona mwisho tokea mwanzo, Mungu ambaye alikujua hata kabla ya kutungwa kwa mimba, alikuchagua wewe, nisikilize, uishi wakati huu ili wewe uwe yule ambaye, mjumbe ambaye utawapatia watu neno la kuwafariji, ndio, lakini neno la kuwaandaa waingie nchi ya ahadi ikiwa watajali. Nasema ikiwa watajali, maana katika kitabu cha Mathayo sura ile 24 anasema, maana habari njema zitahubiriwa, sio ili wote waamini, sio ili wote wabatizwe, lakini kuwa ushuhuda, ili siku ile Yesu atakapoonekana mawinguni, na kwa hakika ataonekana mawinguni, wasiseme hatukujua, wasiwe na sababu ya kutoa udhuru. Na hivyo wewe na mimi tumetengwa kwa makusudi maalum kwamba ndio tutakao wafanya wanadamu wa kizazi hiki, ikiwa watajali, narudia, wawe warithi wa ufalme wa Baba. Haleluya, Bwana asifiwe. Unapoona mambo yanakwenda visivyo, korona inakwenda inarudi, inakwenda inarudi, kwa maneno mengine ni kengele tu zinalia. Maana wanadamu kama ni kuhubiriwa, wamehubiriwa sana, kwa njia za runinga, kwa njia za vitabu, kwa njia za redio, lakini kwa njia za watu kusimama kama ninavyosimama. Lakini huenda wamekuwa na vichwa vigumu, shingo ngumu, wameshupaza shingo zao, na nani ajuae? Huenda Mungu akaona ya kwamba gonjwa hili la korona, Mungu haleti korona, usinielewe vibaya, lakini anaweza akaruhusu na anaweza akazuia. Asema labda itakuwa kengele nyingine tena, watambue ya kwamba lakini yuko Mungu ambaye anashikilia mambo. Lakini kuna siku dunia itafika hatua ipitie kwenye shida kubwa kuliko korona. Huenda hizi ni kengele, huenda hizi ni kengele. Na kwa taarifa yako, kama hukujua na kabla hata sijaeleza, huwa anasema hivi: dhambi ili iwe dhambi, dunia ili inuke, inuke, iwe na uvundo wa dhambi, sio mpaka hiyo dhambi itendeke Kahama ama Katoro ama Shinyanga ama Ushirombo. Inaweza ikatendeka popote duniani, na Mungu anachungulia kutoka juu na anasema kizazi hiki hakitapita. 2019 nilieleza kisa hiki, lakini narudia maana sikuwa nimekamilisha.
Kule Marekani mtu mmoja akaenda High Court, amevaa vizuri, ana kesi ya kufungua. Jaji anamuuliza, una kesi gani unayohitaji tufungue? Anasema, ninamshtaki mtu mmoja ambaye huyu amefanya maafa mengi. Nani huyo? Anasema maana amesababisha, ameachia matetemeko, ndio vimbunga, ndio mafuriko, mioto, ninamshtaki maana analeta maafa, anaruhusu yatokee. Ninataka aje hapa mahakamani ili aweze kueleza kwa nini anaruhusu haya. Jaji anamuuliza, lakini huyo mtu ni nani? Mlalamikaji kwenye kesi hii akasema, huyo si mwingine, anaitwa Mungu. Mungu anashtakiwa na binadamu, kiumbe kidogo kuliko sisimizi. Mungu angekuwa wewe au mimi, ungekakanyaga tu na kukasahau. Lakini anamwacha, lakini anamwacha. Jaji naye nadhani alilazimishwa na Mungu, nasema nadhani alilazimishwa, akawa na hekima, akamwambia, sikiliza, hakuna kesi yoyote ambayo itasikilizwa upande mmoja, mlalamikaji, lazima mlalamikiwa pia asimame. Kamlete mlalamikiwa huyo unayesema Mungu, umlete hapa mahakamani ili wewe unapolalamika naye asimame upande wa pili ajitetee. Angemleta Mungu kutoka wapi? Si ilikuwa 2019, si 2020 corona nayo ikawa kana kwamba ndiye mgeni asiyekaribishwa. Sijasema amekuja kwa sababu ya hayo, lakini nimetangulia kusema nani ajuae, huenda ni kengele Mungu anazipiga. Wiki chache zilizopita, rais mpya wa Marekani Biden alipokuwa ameshaapishwa, anataja baraza lake la mawaziri. Mwanamme mmoja, nasema mwanamme, amevaa suti. Nenda kwenye YouTube kama unajua kuingia kwenye mitandao, halafu anatambulishwa, anasimama anasema, ninafurahi sana kwa kupewa nafasi hii, lakini hapa ninaye mume wangu. Hata hujaelewa nimesema nini. Ye mwenyewe ni mwanamme, amevaa suti, na hata kudanganya basi avae hata gauni. Amevaa suti, anasema mimi nina mume wangu, naomba aje hapa nimtambulishe. Mwanamme amejigeuza mwanamke, na sasa anamtambulisha mwanamme mme wake, wakati wote ni wanaume. Unataka dhambi ifike wapi ndipo iitwe dhambi? Huenda uliwahi kusikia, narudia kwa faida ambaye hajasikia. Usifikiri dhambi hizi ziko mbali sana. Nilikuwepo pale Washington kwenye kikao cha kamati kuu ya General Conference. Kwa neema ya Mungu, ma president wa union wote, Malekana na wengine wote ni wajumbe. Tunajadili juu ya uovu, uozo unaoendelea, watu wanavyooana, watu wa jinsia moja, watu wanavyokwenda kwa madaktari ili wawabadili. Mwanamme abadilishwe afananie kama mwanamke, mwanamke abadilishwe afananie kama mwanamme. President wa British Union Conference, British Union Conference ya Wasabato, akasimama akaenda kwenye mic. Mkutano ule ni mkubwa mkubwa kuliko watu walioko hapa. Kamati na watu karibu 400. Kwa hivyo lazima uende kwenye paza sauti. Mwenyekiti, ninaomba, anasema jambo hili tusipite haraka haraka, tujadili kwa makini. President anasema, Swini rafiki yangu naye mfahamu, anasema tuangalie tusilipue, maana moja ya makanisa yangu shemasi alisimama akasema, jamani, mimi nilikuwa shemasi wenu hapa, Kama aseme shemasi wenu hapa Nyahanga. Lakini nilipokwenda holiday, mapumziko, nimerudi nimekuwa tofauti. Niliondoka nikiwa deacon, shemasi wa kiume. Lakini nimerudi sasa, sijui nini kimetokea huko, hata kueleza. Nimerudi sasa hivi mimi ni deaconess, shemasi wa kike. Hivi unaona dhambi inavyokaribia? Unaona inavyosogea? Na kwa hivyo Mungu anapochungulia, anaangalia, na Mungu wangu anasema ni nani basi kwenye kusanyiko hili lililokuja kwa ajili ya makambi ya wainjilisti wa vitabu? Ni nani basi ambaye anapoyaona haya yanavyotokea, dunia inavyooza katika dhambi, ataitikia ule wito wa kanisa? Kanisa linaposema I will go, nitakwenda. Ni nani atakayekuwa na uchungu ili aende? Ni nani atakayekwenda apeleke ujumbe katika dunia inayokwenda kuangamia? Marehemu Kisaka alikuwa na usemi wake, siwezi kusahau, na baadaye utaelewa kwa nini nampenda. Anasema dunia ni kama blanketi fulani lililochakaa, na Mungu akishona hapa linakatika tena hapa, akishona hapa linakatika hapa, akishona hapa linakatika kwingine, maana limechakaa mno. Ni nani basi aliye na hekima asimame aseme, Mungu, mimi katika dunia kama imefikia hapo, mimi niko tayari kwenda nikawaambie ya kwamba dunia hii inaenda kuisha. I will go. I will go. Wale waimbaji walipoimba jana, ambao wameimba tu muda mfupi uliopita, wakizungumzia juu ya vitabu, wakasema, kama ulikuwa uwasikilizi, wakisema vitabu vinahitaji kwenda vikaongee na wanadamu wanaokwenda kuangamia, lakini bahati mbaya havina miguu. Unajua, tunapokea maujumbe haya kwa hisia tofauti. Mimi nilipowasikiliza nikaanza kuchora picha kwamba kitabu ni mtu anayetamani kwenda lakini hana miguu ya kwenda. Nikamwona kitabu kana kwamba ni kitu ambacho ni mjumbe halisi mwenye uchungu aenda akaongea na watu katika dunia inayoangamia. Ndio, kitabu ni mjumbe mwenye uchungu kwa ajili ya dunia inayokwenda kuangamia, na anatamani aende lakini hana miguu. Nilitokwa machozi. Waliokuwa wananiangalia kwa makini waliona macho yangu yaliloana, maana ninaelewa ujumbe ulioko kwenye wimbo ule. Dunia inaangamia, vitabu vinahitajika viende ili vikageuze watu, lakini vitabu havina miguu, vinahitaji mtu mwenye uchungu wa kuvipeleka. Na wakamalizia kwa maneno ya pekee ambayo nimehubiri, nimerudia. Wakasema ikiwa miguu fulani, mtu fulani atatoa miguu yake ili ipeleke hiyo miguu, ikubali kupeleka vitabu vikabadili watu, tabia za watu, miguu hiyo ni mizuri kama nini. Kana kwamba hata nilitaka niwaulize, mmetunga wimbo baada ya somo langu, mlikuwa nao tu? Roho ndivyo anavyofanya kazi. Maana tulisoma hapa hapa Isaya 52 ule mstari wa 7, anasema, narudia kwa faida ya wale ambao hatukuwa nao, tazama jinsi ilivyo mizuri miguu ipelekayo habari njema. Tena anasema miguu juu ya milima, jinsi ilivyo vizuri juu ya milima miguu ipelekayo habari njema. Nikawaeleza ya kwamba wale watu Isaya anapoandika, anaandika katika muktadha wa Israel, nchi ambayo ni ya milima milima, ingawa milima yenyewe sio mirefu. Ukisoma mlima unadhani mlima. Mlima wa Baraka ni kichuguu tu fulani kimeinuka inuka. Lakini kama wana milima si lazima waite mlima. Wakasema, nina maana nchi ile ni ya vilima vilima, ni nchi ya mawe na mchanga mchanga. Mungu naye akishakutenga kwamba wewe ni mtoto wangu wa kwanza, Israel, taifa la Israel ni mtoto wangu wa kwanza, hamna kitakachobadilika, hakuna kitakacho kuwa hakiendi vizuri. Israel ingekuwa maskini, maana hawana hali nzuri, hawana ardhi nzuri kama Tanzania. Lakini Mungu ameamua kuwapa na akili pia ya ziada. Wanageuza na wanachukua maji kwenye bahari, kwenye mito, wanafanya irrigation mpaka wanauza zabibu kupeleka nchi za nje na tende. Nchi ya mawe mawe na mchanga. Na hivyo wale wajumbe, hasa baada ya taifa la Israel kupigana, waliposhinda vita, nisikilize, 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 mtu mmoja ndiye angetumwa. Hapakuwa na barua, hapakuwa na barua pepe. Mjumbe ndiye ujumbe. Na angekimbia yule mjumbe huku anaangalia mbele, anaangalia anakokwenda, anaangalia mbele. Hapa chini mawe naye anafanya kazi yake. Kumbuka walikuwa hawavai viatu vilivyofunikwa, na hivyo mawe yanakatakata miguu, yanagonga vidole, yanampasua pasua, na mchanga unaingia. Akifika na ule ujumbe, anasema nina habari njema, tuambie. Mfalme anasema niambie. Anatamka tumeshinda. Wakati mwingine baada ya kusema tu tumeshinda, anaanguka chini, anakufa, lakini ujumbe umekwenda, umekwenda. Na hivyo kwake habari ya maisha yake, habari ya uhai wake, habari ya nafsi yake haikuwa ya muhimu. Kilichokuwa cha muhimu, mwinjilisti wa vitabu, naongea na wewe, ni ujumbe ufike. Mungu wetu siku zote amejitengenezea, amejichagulia watu ambao wangefanya kazi yake, watu ambao angewaita watumike. Ninasoma habari za Musa, jinsi ambavyo Musa alikuwa akichunga kondoo kule Midian za baba mkwe wake. Na jana niliwaambia Mungu haiti watu ambao ni legelege, hawafanyi kazi yeyote, wamekaa tu kijiweni, alafu hawatume wapeleke habari njema, wafanye kazi yake. Hakuna hiyo, maana hata hiyo yake hawataifanya. Lakini Mungu anatafuta watu ambao wanajituma, ndio watu ambao wana shughuli zao, ndio watu ambao Kiingereza wangesema industrious, wenye shughuli. Ndiye anawaita na anawaambia waache hizo shughuli ili waingie kwenye kazi yake. Hata hujanielewa jinsi walivyokuwa wanahangaika kwenye shughuli zao, ikiwa ni biashara, ikiwa ni ujuzi fulani, huenda ni elimu, nina maana ya kwamba huenda ni madaktari, huenda ni mainjinia wahandisi, huenda ni mabwana shamba. Anawaachisha ili waje wamtumikie. Moja ya vitu ambavyo vinaendelea kuniumiza moyo kama mchungaji na kiongozi ni pale ninapowaona vijana, na naongea ukweli, wamesoma sheria, wamehitimu. Wengine wamesoma mambo ya biashara, wamehitimu. Mambo ya hoteli wamehitimu, lakini hawataki kwenda kufanya hizo kazi, na wana shahada na hawajakosa kazi, lakini wanaleta majina yao, wanasema mimi kiu yangu niwe mchungaji. Alafu huna hela, maana watu nao ni wanyimivu, hawarudishi zaka na sadaka. Pastor Mbwambo, hawarudishi zaka na sadaka kwa uaminifu. Wako vijana hawa ambao wameamua waache vyote ili wakamtumikie Mungu.
lakini hamna pesa za kuwasomesha. Na sio kweli kwamba tuna wachungaji wengi wa kutosha, hakuna pesa. Mungu haiti watu hohehahe wasio na shughuli. Mungu alipohitaji kumuita Elisha, alimkuta Elisha akiwa na jozi 12 akilima, yuko bize. Akamwambia, acha, acha habari ya kulima, achana na ng'ombe hawa. Akamleta na akamuingiza kwenye utumishi, huku akitembea na Elia, wakitembea na Elia ili azoee. Ng'ombe 12 ni maskini wewe. Tena hizo ni za kulimia. Unajua Biblia haikuandiki kila kitu. Haijatuandikia alikuwa na ng'ombe wangapi. Anasema tu alikutwa na jozi 12 za kulimia. Ukiwa na jozi 12, naongea na wafugaji hapa, 12 za kulimia, unadhani hana ng'ombe wengine? Si amewaacha? Tena ili aonyeshe kwamba ameamua kweli kweli, Biblia inasema akawachinja wale ng'ombe, zile nira zao akageuza kwa kuni, akawaambia watu kuleni sherehe, mimi naenda zangu kumtumikia Mungu. Haleluya, Bwana asifiwe. Musa naye alikuwa akichunga kondoo za baba mkwe. Baba mkwe. Alafu anasikia Mungu anamuita katikati ya kichaka, Musa, Musa. Alafu Musa anageuka anasema, mimi niko busy hapa, nina shughuli hapa. Nini hicho? Tena haikuwa tu ni kumuita, aliona kichaka kinaungua lakini hakiteketei. Huwa anasema kati ya watu wanaojua kushangaa shangaa ni wachungaji, wachungi, maana nimechunga, maana wana shughuli nyingi. Wakiona tu kijiti kimelia, kaka, wanakasogelea, mbona kimelia? Kitakuwa kichaka kinachoungua moto. Akaona ngoja nisogee. Kichaka hiki kinaungua lakini hakiteketei. Oho, kosa, akashangaa, sauti inasema, Musa, Musa, hicho sio kichaka. Naongezea maneno yangu, hapo ni patakatifu, vua viatu vyako, maana hapo ulipo ni mahali ambako Mungu yupo tayari. Wanapowahubiri ama wanapowafundisha Waislamu Shehe Khalid juu ya Utatu Mtakatifu, nawaambia mbona mnaamini kwamba kile kichaka ni Mungu alikuwepo? Kwa nini mnashindwa kuamini kwamba anaweza akawa katika nafsi tatu? Maana Mungu alikuwepo kwa njia ya kichaka. Na kwa hivyo Musa akaambiwa kuanzia sasa sio habari ya kuchunga tena, ni habari ya kwenda kunitumikia. Bwana asifiwe. Nenda kwa Farao, kamwambie awaachie watu wangu waende. Ndio ninasikia sauti hiyo hiyo ya Mungu hata leo ikikwambia mwinjilisti wa vitabu, ikikwambia mwinjilisti wa maeneo mapya, ikikwambia mshiriki, nenda kwa Farao, shetani wa dunia hii, Farao wa dunia hii, mwambie awaachie watu waende kwa Mungu wao, awaachie watu watoke, ndio waelekee katika nchi ya ahadi ya mbinguni. Unatumwa wewe, kamwambie Farao, Ibilisi, shetani, kwamba awaachie watu, maana si wa kwake, watoke na waende wakamwabudu Mungu mahali alipopatenga katika nchi ya ahadi ya mbinguni. Nenda kawaambie. Musa akafika kwa Farao. Sina haja ya kuelezea mengi juu ya hilo, lakini baadaye, baada ya Mungu kujidhihirisha sana mbele za Farao, akifanya miujiza, muujiza baada ya muujiza, muujiza baada ya muujiza, ndipo akakubali kuwaachia wana wa Israeli waondoke. Musa ninamuona akitembea na wana wa Israeli waliotoka Misri, walikuwa 600,000, watu wengi. Anatembea nao, wanamuuliza tunaenda wapi? Anasema Mungu ameniambia kuna nchi iliyo bora, twendeni. Anaenda nao. Lakini nataka uelewe, sio wote waliridhika kwamba ile nchi ilikuwa ya maana kuliko pale walipokuwepo.
Maana wana wa Israeli walipokuwa kwenye lile bonde la Goshen, soma vitabu upate maarifa, soma Biblia yako upate kujua. Walipokuwa kwenye lile bonde la Goshen, kondoo zao Mungu alibariki, zikakubali, zikazaana, zikawa nyingi tena zenye afya. Leo kuna mtu anawaambia waziache ili waende nchi ambayo hawajaifika. Ninawaona washiriki wa leo waliofanikiwa katika maisha ya sasa, shughuli zao zimefanikiwa, wana magari, wana majumba, wana kila kitu. Alafu wanaambiwa viache hivi, maana mbinguni kuna raha. Anasema Sijasema wote, lakini baadhi yao wasio na hekima wanadhani hapa anavyoishi hapa ndiye amefika. Kwa taarifa yako, ikiwa mbinguni, ikiwa mbingu haitakuwa nzuri kuliko jiji la London, ikiwa mbingu haitakuwa nzuri kuliko New York, ikiwa mbingu haitakuwa nzuri kuliko Washington, ikiwa mbingu haitakuwa nzuri kuliko jiji lolote lililo zuri hapa duniani, basi hiyo mbingu sio mbingu Mungu aliyoiandaa. Maana kutoka kwenye miji hiyo kunawezekana wakawepo watakatifu wachache watakaoingia mbinguni. Na wakifika watamwambia Mungu, mzee, hapa ndio umetuleta. Mbona tulipokuwa pale London mambo ni mazuri kuliko hapa? Mbona nilipokuwa New York, Washington, Tokyo mambo ni mazuri kuliko? Mzee, umefanya nini? Umetuleta nini hapa sasa? Mbona sio hailipi? Kwa hivyo lazima mbingu iwe nzuri kuliko mahali popote hapa duniani. Na hivyo usiridhike na haya unayesema ya kwamba ni mazuri. Profesa wangu alikuwa anasema nikiwa nasoma Uganda, kuna watu wenye akili ndogo kama ya kuku ambao kazi yao ni kuambia watu, naongea na wachungaji pia, mbinguni kuna raha, maana mtakula rojorojo. Alafu profesa anasema, kwani hapa hawali? Si kuna watu wanakula vizuri mno hapa hapa. Kwa hiyo kwao hiyo sio sababu tosha waende mbinguni. Watu wanahitaji waende waambiwe, unaenda mahali ambako hakuna msamiati wa kuugua, unaenda mahali ambako hakuna kifo, unaenda mahali ambako hakuna eneo la makaburi, unaenda mahali ambako hakuna mochwari, unaenda mahali ambako hakuna unaloliona linalokukatisha tamaa. Sasa hakuna majambazi, hakuna wizi, hakuna vituo vya polisi, hakuna hospitali. Wanahitaji vile ambavyo hawavioni hapa, kwamba kule hapa wanaviona lakini kule havitakuwepo. Haleluya! Watu wanahitaji wapelekwe katika nchi ya ahadi. Na mtumishi wa Mungu Musa akatembea na wana wa Israel, akatembea nao, akatembea nao. Lakini nilipokuwa nasoma najikumbusha, niliwahi kusoma Kumbukumbu la Torati 33, Musa akafika hatua sasa inabidi awaage wana wa Israel. Ninamwona Musa kwenye lile bonde la Moab. Ninamwona Musa akifahamu ya kwamba kwa sasa ni lazima alale mauti. Ninamwona Musa akiwa amesimama mbele ya wana wa Israel, watu ambao kwa kumsumbua wamemfanya akapiga mwamba kule Meriba, na Mungu akachukia, na Mungu akaapa ya kwamba Musa utaingia nchi ya ahadi. Angewaagaje wana wa Israeli? Biblia yangu nayo inasema akafanya vitu vitatu. Moja, akawaimbia wimbo. Unatoa wapi sauti Musa ya kuwaimbia watu waliokuingiza hasara kubwa namna hii? Lakini akawakumbusha Torati. Alipowasomea Torati, alipomaliza akaanza kuwabariki, akaanza kuwabariki, akaanza kuwabariki. Wainjilisti wa vitabu mnapaswa kujua hii, maana imeandikwa katika roho ya unabii. Akabariki, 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 akabariki mpaka mbingu ikaangalia saa na wakasema sasa muda unapita, ni muda wa Musa kupanda juu ya mlima Nebo, kilele cha Pisga, ufe.
Malaika anatumwa, roho ya unabii inasema, anamshika Musa, anamwambia umewapenda sana wana wa Israeli, lakini huna budi sasa kwenda kufa. Anapanda juu ya mlima. Miaka 120, Biblia inasema sura ya 34 Kumbukumbu la Torati, macho yake hayajapofuka miaka 120. Na inaongezea inasema akiwa na nguvu katika mwili wake, lakini Mungu ameruhusu kwamba ni lazima alale mauti, ni lazima apumzike. Kitu ambacho wasielewi na hata roho ya unabii imetuficha. Biblia inasema Mungu akamzika. Sasa huwa Mungu hafanyi biashara ya kuzika. Kwa hivyo wengine hata wanadhani huenda hata hajafa. Maana kama kumzika ni Mungu mwenyewe, huenda hata hakufa. Lakini basi tuamini tulichoandikiwa. Na hivyo Musa akawa amepumzika. Ninakuja nilikotaka kwenda sasa katika hubiri hili. Ndipo Mungu akaangalia, akasema miongoni mwa wale waliotumwa kupeleleza nchi ya ahadi walikuwepo Caleb, alikuwepo na Joshua, na wale 10 waliorudisha ripoti ya kuwakatisha watu tamaa. Mungu akasema ninamchagua Joshua. Mungu akasema katika kizazi hiki mwaka 2021 anakuchagua wewe, ndio anakuchagua wewe uliyeketi kule nje, anakuchagua wewe uliyeketi hapa ndani, anakuchagua ili warithishe wana wa Israel nchi yao ya ahadi ya mbinguni. Njoo pamoja nami sasa katika kitabu cha Yoshua sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 9. Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa, akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordan, wewe na watu hao wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali atakapopakanyaga, zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu, nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa, tangu jangwa hili na mlima huu Lebanon mpaka mto ule mkubwa, mto Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua. Hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Hapatakuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ubarikiwe uliyesema amina, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na wa ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali atafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawa sawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Je, si mimi niliyekuamuru? Uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Bwana apewe sifa. Anasema uwe na moyo wa ushujaa, uwe na ujasiri, maana haijalishi dunia imeoza kiasi gani, lakini wewe ndiye Yoshua wa leo, ndio wewe ndiye utakaye warithisha hao wanadamu wanaoishi kizazi hiki nchi ambayo Mungu amewaandalia. Wanajaribu kuwakumbuka wazee wa zamani, kama ambavyo akina Musa walilala mauti. Tulikuwa na wazee wa pekee ambao walifanya kazi ya Mungu kwa uaminifu, lakini sasa kama Musa Wamelala mauti. Na wewe na mimi ndio tumesimama kama Yoshua, Mungu akitegemea tuwapeleke watu wake hadi waingie katika nchi ya ahadi. Ndio hata ninamkumbuka mzee Fares Masokomia Muganda, mtu ambaye alinguruma. Hata ninaendelea kuulizia, kila nayemuuliza anasema ndio, hakuondokea mhubiri kama Fares Muganda. Mtu ambaye anasimama na anaanza akianza utangulizi na anasema, wala hutaambiwa jina lake. Tumekuja kulijua baadaye, baada ya kuingia kanisani, maana ndiye amenihubiri, ndiye amenileta humu. Anasema wananiita Mwechunguza Maandiko, ndio jina lake. Mtu ambaye nimewahi kuhubiri New York, nimewahi kuhubiri London, ndio nimehubiri Cairo. Nilipohubiri Waarabu wakachomwa na neno la Mungu. Ndio, neno la Mungu ni upanga mkali ukatao, unagawa nyama na mafuta. Na nilipohubiri neno la Mungu likawachoma, wakavua viremba vyao, wakagaragara kwenye mchanga. Si hata unaanza kupata picha? Yaani anaongea mpaka unaiona Cairo, mpaka unaona Waarabu wakiguswa na neno la Mungu. Anasema ndio, neno la Mungu ni upanga ukatao. Lakini wamelala mauti, hawapo tena. Ninamkumbuka mchungaji Kusekwa Mbuti akisimama anakunywa maji karibu lita 3. Publishing director, mkurugenzi wa idara ya uchapishaji wa Union, mtu niliyempenda, niliyemfahamu, akiishi pale Arusha. Akisimama anasema peleka vitabu kama majani, peleka, peleka. Anatoa visa vya wainjilisti waliochomwa kwa kumwagiwa maji, anatoa visa vya waliokatwa katwa kwa mapanga, lakini anasema peleka, peleka ujumbe. Lakini Kusekwa Mbuti leo hayupo, amelala mauti. Wewe na mimi ndio ambao Mungu ameona uishi sasa, wapelekee watu ujumbe, watayarishwe wapate kuingia katika nchi ya ahadi Mungu na Yesu Kristo aliyokwenda kuwatayarishia. Na nikwambie, hawa wazee walijitoa sana, walijitoa sana, wakidhani maskini Yesu angekuja wakati wao, lakini hakuja. Hata ninamkumbuka baba yangu wa kiroho, ndio nilibatizwa na Fares Masokomia kwa mahubiri aliyohubiri. Na kama ukujua, labda niendeleze. Wanasema alihubiri, akahubiri, akahubiri, baadaye akiwa kitandani KCMC, gonjwa la kansa maskini, shetani akalibeba akalitumbukiza kwenye tumbo lake. Lakini wanasema hata akiwa kitandani, mwinjilisti wa vitabu ujitoe mpaka dakika ya mwisho. Akiwa kitandani, yule mzee anafundisha. Nimeelezwa na mama aliyekuwa anamwangalia akiwa mgonjwa. Anafundisha, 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 anafundisha. Kijana mmoja akampenda sana, akamwambia, baba, nimefurahia mafundisho yako. Siku ukitoka hapa, tukitoka hapo hospitalini, nitakufuata mahali popote. Baada ya siku chache madaktari wanamwambia yule kijana, unaendelea vizuri, tutakuruhusu kesho. Lakini kabla ya kuruhusiwa, Masokomia Fares anakata roho asubuhi, mchana yule kijana ambaye angeruhusiwa naye anakata roho mchana. Wazee hawakosei, wakasema alimwahidi atamfuata popote aendako. Wengine wakamalizia amejiandaa kwenda naye siku ya ufufuo, wafufuliwe wote waingie mbinguni. Kazi mpaka dakika ya mwisho, hata ukiwa kitandani maututi. Mzee Kisaka marehemu naye, wote hawa wamelala ili tu wewe na mimi tuinuliwe, tumalizie kazi ya Mungu, tuipeleke kazi ya Baba. Alikwenda Masaini, kama hujawahi kusikia, ndiye alikuwa mwinjilisti wa kwanza kwenda Masaini miaka 7.
7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Baada ya miaka 7 ndipo anapata Wamasai watatu waliokubali kumpokea Yesu Kristo. Na alinisimulia mwenyewe. Anasema alisimama juu ya milima ya Upare kule Chome. Jioni amesimama akaona vumbi kule bondeni linatembea, vumbi linatembea. Akasikia kitu kinamwambia moyoni, lazima ni Roho Mtakatifu. Hilo vumbi litakuwa ni ng'ombe wanarudi, ng'ombe za Wamasai wanarudi nyumbani, maana ni jioni. Hicho kitu huyu aliyekuwa anaongea naye akaendelea, akamwambia kuna kitu unahitajika kutafakari. Ina maana kuna watu huko, kuna watu na hao hawajapokea Injili. Mzee Kisaka akaleta njozi yake mbele ya kanisa lake la Chome. Akawaambia, nimeonyeshwa, ninasukumwa nipeleke Injili kule bondeni. Marehemu Kisaka anasema kanisa likagawanyika mara mbili. Nusu akamwambia huendi, maana Wamasai ni wakatili watakuua. Nusu akasema nenda, maana hata usipoenda hata hapa mlimani utakufa tu, kuna siku utakufa. Na familia yake wakajiunga na nusu inayosema usiende. Lakini kile kitu hakikuacha kumsukuma, hakikuacha kumsukuma. Baadaye akaamua kuitii na akasimama akaaga. Familia yake nayo kwa sababu ya maombi ya marehemu Kisaka wakaguswa, wakasema tumwache aende, lakini aende na mtu mwingine, ili ikiwa atauawa huyu alete ripoti, kana kwamba wasingeweza kuwa wote wawili. Anasema nikaenda, ninapanda Land Rover limekuja kwenye mnada soko la Makanya. Ninafika kwenye miji ya Wamasai jioni, jua linakaribia kutua. Ninauliza chief, kiongozi wa hapa yuko wapi? Niongee naye nijitambulishe. Akaambiwa kwa bahati mbaya saizi utampata, ameenda kunywa. Akasema lakini bahati nzuri wakampa pa kulala. Asubuhi anaenda kukutana na chief akiwa na hofu. Kumbuka anaongea mambo ya 64. Wakati rafiki zangu, ndugu zangu wa Masai walikuwa hawajichanganyi na mtu yeyote. Anasema kulipokucha nikapelekwa kwa yule chifu. Watu ambao wanaishi maeneo yao hakuna aliyewahi kuwaletea ujumbe. Hawataki mtu yeyote alete utamaduni mwingine na ustaarabu mwingine. Anasema nikakutana na chifu huku ninatetemeka. Je, niko salama? Ipi nitarudi kweli ama nitaishia huku? Lakini angalau wako wawili. Lakini chifu, kwa sababu jinsi ilivyo mizuri juu ya milima, miguu iletayo habari njema, na wainjilisti wa vitabu mnajua ya kwamba huwa Mungu anatangulia, malaika anatembea na wewe. Haleluya. Akashangaa chifu anasema, umeleta habari nzuri juu ya ufalme, maisha baada ya maisha haya kukoma. Mbona hizo ni habari njema? Kumbuka chifu sio Mkristo wala hajawahi kupokea dini yoyote. Lakini anauliza, anasema, mbona hizi ni habari njema? Nina maswali mawili kwako mwinjilisti au missionary. Moja, kama mlikuwa na, nisikilize mwinjilisti wa vitabu, maana nao huenda utaulizwa swali hilo siku moja. Kama mlikuwa na habari njema kiasi hiki, mlikuwa wapi miaka yote hii? Mbona hamkutuletea? Mzee Kisaka anasema nikasikia machozi yanataka kutoka. Watu ambao nilidhani wangenifanyia ukatili, sasa wananiuliza swali ambalo siwezi kujibu. Mlikuwa wapi miaka yote hii? Sijajibu, ila anasema hasa hawa Wamasai ambao wameshakufa kabla hawajapokea habari hizi, itakuwaje? Hapo Simao anaongea, Simao anahubiri, mtu ambaye hajawahi kujua habari za Kristo, lakini anauliza maswali mawili magumu. Moja, mlikuwa wapi miaka yote hii?
Na kuna siku mwinjilisti wa vitabu utaulizwa, na kile kijiji ambacho kila siku unakikwepa, unazunguka unaenda kingine, unazunguka unaenda kingine, kuna siku, narudia, utaulizwa, ulikuwa wapi miaka yote hii hujaniletea, hukutuletea hivyo vitabu? Kumbe vina ujumbe mzuri hivi. Ulikuwa wapi miaka yote, mbona hukutuletea? Kuna siku mwinjilisti wa eneo jipya utaulizwa, ulikuwa wapi miaka yote hii, mbona hukutuletea? Na itakuwaje kwa waliolala mauti kabla ya kupokea ujumbe huu? Mzee Kisaka akasema sikuwa na majibu, badala yake machozi ndio yalilengalenga. Nakumbuka mpendwa unayenisikiliza, karibia nafika mwisho, nilishakuonya kama ambavyo najionya mwenyewe. Ezekiel sitafungua 33 anasema, maana wewe nimekuweka kuwa mlinzi juu ya kuta za Sayuni. Na mlinzi ikiwa kuna hatari itakuja upanga, lakini hajataka kupiga tarumbeta kuwaonya watu. Mwinjilisti, unajua kabisa ya kwamba dunia hii inaenda kuangamia, lakini hutaki kuwapelekea vitabu ili waonywe. Anasema kama ukiwaonya damu yao itakuwa juu ya vichwa vyao, lakini usipoonya damu yao itadaiwa kwako. Na nilishakukumbusha, na huenda nichukue nafasi kuwapongeza jinsi mlivyogawa jana vitabu na vipeperushi kama majani. Haleluya. Lakini niliwaonya na naamini mmefuata maelekezo niliyowapa. Haturuhusiwi, narudia, haturuhusiwi kuanza kuchagua watu na kusema huyu anafaafaa kuingia mbinguni maana sio mwovu sana, huyu ni mlevi mno, huyu ni kahaba mno, hataingia mbinguni. Tunachotakiwa kufanya ni kuwapa wote ujumbe wa matumaini. Hata hao wanaoonekana wameoza, nasema hata hao wanaoonekana hawafai, sio wewe unayesema hawafai. Mark Finley aliwahi kuandika kwenye kitabu chake kimoja kidogo lakini chenye ujumbe mkubwa. Anasema maana Mungu hamwangalii mwanadamu alivyo. Narudia, hamwangalii alivyo akiwa dhambini. Anamwangalia atakavyokuwa baada ya neema ya Kristo kumbadili. Ni nini hicho kinachokuzuia usipeleke kitabu mahali fulani? Mbona unawagawa watu? Mbona unaweka katika mafungu, makundi, na unasema huyu anafaa kupewa injili, huyu hafai. Huyu anafaa kupewa kitabu, huyu hafai. Huyu anafaa, huyu hafai. Nani amekupa kazi ya kubagua? Ni nini hicho? Narudia, kinachokuzuia usipeleke injili, ikiwa ni kwa njia ya vitabu, ikiwa ni kwa njia nyingine ya kufundisha neno la Mungu, mahali popote, ni nini kinakuzuia? Mchungaji Pavel Goia, ninapomalizia, ni katibu mwenza wa chama cha wachungaji ulimwenguni, mtu ambaye aliwahi kuja hapa Arusha, tukamkusanyia wachungaji wote wa union nzima, akaongea nao. Lakini kwa sehemu kubwa alikuwa anawatia moyo, anawahamasisha, anawatia moyo wawe na imani, wawe na imani, akitoa visa mbalimbali, shuhuda mbalimbali za yale aliyoyapitia, lakini kwa sababu ya imani. Anasema Pavel Goia, baba yake alikuwa akitawanya Biblia ndani ya nchi ya Urusi wakati walikuwa hawataki neno la Mungu lipelekwe humo. Anasema siku moja akakamatwa na polisi na wakampeleka kwenye kituo cha polisi, na yule polisi akaanza kugonga gonga meza akimwambia, mara ngapi tukuonye usigawe Biblia? Na yeye anagonga gonga. Ogopa watu ambao wameshakufa kwa ajili ya Kristo.
Akasema, mara ngapi nikwambie wewe askari, mimi sitaacha kugawa neno la Mungu. Yule askari akamwambia, yani askari anagonga meza na yeye anagonga meza. Haleluya. Askari akamwambia, wewe unafanya mchezo, hujui nina mamlaka, naweza nikakupiga risasi. Pavel, baba yake Pavel Goia anamwambia, ninajua kabisa, maana akili yangu iko vizuri, ni timamu, kwamba una uwezo wa kunipiga risasi. Lakini sikiliza askari, hapa ninaomba kabla hujanipiga risasi, nivue koti hili niweke pembeni, nivue shati hili niweke pembeni, maana mahali fulani kuna mtu hana nguo, kuna mtu hana shati. Nikishavua hivi ili vikawasaidia hao wenye shida ya nguo, nipige risasi kifua kikiwa wazi. Askari akaogopa, akasema, hiki nacho sijawahi kukutana nacho. Lakini yule baba baadaye wakamuingiza kwenye chumba chenye mionzi, ikamchoma mionzi ambayo ingesababisha apate kansa ya damu. Kabla ya kufa alisema maneno haya, alisema inabidi miti mikubwa, akimaanisha habari yake, ikatwe ili miti michanga midogo ichipue vizuri, maana hii mikubwa inafunika michanga. Je, huenda wewe ndiye mmoja wa ile miti michanga anayozungumzia, kwamba kwa kufa kwake, kwa kukatwa kwake, wewe uchipuke, imani yako iongezeke na ufanye kazi ya Mungu bila hofu yeyote.
Tumeitwa shambani mwa Bwana wetu kutumika, mavuno yako tayari. Twendeni sote tukatumike. Amka ndugu, muda ni sasa.
Wewe mwinjilisti wa vitabu, umekuwa mwinjilisti kwa sababu Mungu alikuona. Ndio, kabla hujatungwa kuwa mimba, Mungu alianza mipango ya kwamba wewe kuna siku utakuwa mwinjilisti, tena mwinjilisti wa vitabu.
Wana vitabu vingi sana ambavyo hata kama sio Mwadventista Msabato unaweza ukavisoma na vikakusaidia katika maisha yako.
Peleka vitabu nyumbani